Ina happen hapa in Kenya yetu kwamba so long as we want to change this country, it's good. Tumekuwa na idea kwamba tunataka kuchange hii country, lakini hii akili tuko nayo ndio for me sioni kama itatusaidia kuchange hii country. Kwa sababu nasema gani? Kwa sababu nasema hivi, nimeona the likes of Kibarenge hapa na nimeona wana nini, wana sana sana
Ana reason.
wanakosea governor vile Sakaja ndiye alisema kwamba anataka mashine ya kutengeneza chapati, lakini hakusikia the concept of huyu jamaa, kwani jamaa alikuwa anaitisha nini hiyo mashine ya chapati.
Wanakosea nini?
Sakaja ako na program ya feeding program kwa primary schools zote in, I mean Nairobi. Na sasa ile anaona capacity ya ile ya kutengeneza chapati ya watu kama nini kwa nini for the whole country county inaweza kuwa well na hiyo process.
Sasa hii ndio inafanyanga Njoroge aendangi mahali. Ni nini sasa anataka
Sasa kaona kuna mashine imetokea ile inaweza tengeneza chapati 1000 in a minute.
Anajipelesha.
So vitu kama hizo watu wanaona tu ni chapati, sio chapati.
Kukula siku kuwa kwa
So Sakaja si mfala, haizi tisha tu ati kitu ya kutengeneza chapati because it's running a feeding program in Nairobi.
naongea
So that's why aliitisha kama kuna technology inaweza, because hiyo chapati watakula daily. Now how many student pupils we have in Nairobi? Wako wengi sana. So that's why aliitisha vitu kama hizo. Kitu ya pili nataka kusema hivi. My brother, hii siasa yetu, hii side yetu kama sisi wana support serikali, we see tuko sawa. But hao wengine, hiyo camp nyingine bado wako na challenge because wajapata nani atakuwa presidential candidate yao. Bado wanasema ni Matiang'i na hata huo Matiang'i hajadeclare. That's why Uchinga amesema wacha afike kwa airport. Nitaambia atamwambia mwenye aliua, mwenye aliuliwa juu yake, mambo ni mingi. Na tu unue huyo nani wanasema huyo Matiang'i wanasema it's an Uhuru candidate project. Na pia Riggy G anataka mtu akiweka president mwenye anaweza control, haizi control mtu ya Uhuru. So who told them nani ako comfortable na yeye? Nani ako comfortable na yeye? Gachagua kitu ya kwanza. Hata Kalonzo hakuna Kalonzo iwe na hana interest ya Ruto kuenda nyumbani. Hivyo tu amepangwa. So huko kwenyu bado wako na shida nini kuweka who is going to be their presidential candidate. Apart from that, wakishajipanga hivyo ndio government watabail a lot of money to separate them. Government hawezi kubali sasa watakaa sala Gachagua, nani Eugene na nani washikane. Government pia wako na mechanism ya kutoanisha hawa watu. Buda, hii game ni noma. That's why sisi Wakristo tunashindaga. Kama shetani alikosana na Mungu kweli, na Mungu ako na power, kwa nini hajamuua? Yeah, God has power, can say the devil die today, hajamuua. Na si nyinyi mna expect nani tutaende one term. Buda, hayo ni mapepo. Saa hii mlisikia Bomas pale isha nini, inasemekana hatuna kufanya election kweli pale Bomas because ishaenda kwa mkono mwingine. Because you and I tunaza shida kwa hii election yetu. Kitu tunatafuta saa hii as things stand by, tunatafuta a neutral barracks. Because barracks is the only place is safe for me and you. Because mimi kama ingekuwa place kama KICC naweza enda leta shida candidate yetu kwa akishindwa. Hata wewe pia candidate yako akishindwa. So barracks is the only place whereby tunapiga kura na wewe tunakaa nyumbani. Na government wako na mechanism mingi sana. Hamwezi itisha government, tunaongea hapo mnakaa kando. Kama kwa hivyo tunazangia na City Council nani Governor Sakaja, hii Jeevanjee ifunge for one year. Tukifanya renovation, hii miti mnakatakata sana. You have to talk well about the government ndio mkae hapa. Hamwezi itisha government na you are paying tax. Na mkiendelea hivi hamtakuwa budget ya serikali. Hamwezi pinga serikali na mko hapa mna roam tu around.
Mnatisha nani?
Kama mnapinga serikali hamtakuwa kwa budget ya serikali, ni sisi tu tutakuwa kwa hiyo budget. Kitu ya tatu, kitu mjue, wanasemanga mvua is a blessing of what? Ni mkono ya Mungu, si ndio? Ile siku baba alisalimia na Ruto pale KICC, ndio mvua ilinyesha.
Kulinyesha.
That is baraka, ni baraka ya Mungu. Na wale wengine wa kitu point ya nne, wale wa Kisii juzi walipiga baba. Baba ile walani.
Kwao kumekauka.
Saa hii kuna ugonjwa mwingine imetokea Kisii, wajui ni nini.
Ilikuwa kitu ya Inaitwa Jakadala.
So go slow baba. Wa Kisii juzi walipiga baba ati Ruto, Ruto, Ruto nini? Baba, I don't know what happened because the voice of the people is the voice of God. Ugonjwa mwingine imetokea Kisii, ijui ni nini. Ni kama corona. Sasa hii kuenda Kisii ni mask. Na ikiendelea hivyo, the government will ban going to Kisii. Watakuwa quarantine kwanza ndio tujue ugonjwa imetoka wapi.
Comedian akuangi mwanasiasa.
So Mr. Speaker, nikimalizia nataka kusema hivi, you just be faithful to the government. Sometimes we are the Christian, we pray for the government because ndio tumeona kwamba the President William Samoei Ruto ndiye ameshika rada ya kuendesha nchi. So tunaomba hivi, muombe pia president, msichukue president because hata nyinyi pia mnataka muombewe. But kitu ya nne nimaliza nayo Mr. Speaker, kama utanikubalia.
I'm so happy hao wengine leo saa hii wamechukua SHA. Na my brother, me I'm advising you as a beneficiary of SHA. Please, SHA is active.
Oh, wewe ndio umekula saa.
Kama huyu ganga for example leo tumekuwa naye Ganga Kenyatta. Ganga amenionyesha SHA yake. Na hapa aliambia akikuja atapinga. Anajua kwa sababu gani? Because ako kwa hiyo kambi nyingine.
Kama Raila amesema SHA ni mbaya, wewe unasema SHA ni mzuri sawa.
So mimi Ganga nakushukuru.
Wewe unasema kama yaani watu wale ambao.
Thank you so much. May God bless you.